Vipi? Kicheko tena ndugu yangu.
Nacheka kama mazuri ndugu yangu.
Kwa nini?
Wamesema Yanga tumewakimbia kwa Mkapa. Sisi tuliokimbia kwa Mkapa ndio kilichotokea humo ndani.
Kumbe mliyajua?
Sisi tuliyajua, oh, sijui wanatukimbia, sijui kimeenda kimeshuka. Sisi tukawaambia sisi hatuwaogopi. Sisi tunakimbia uwanja siku hizi umekuwa miayusho. Ndio kilichokuwa kimetokea.
Uwanja unachezewa
Sababu ya yani usiulize kwa nini Yanga tumeenda Zanzibar.
ndio.
Tumeenda Zanzibar kwa sababu kilichotokea kwa Mkapa ndio kilichotupeleka Zanzibar. Yaani tumefurahi vibaya mno.
Mlikiona mapema. Au kuna kitu mlikiacha hapa ndio maana mmekimbia, nyinyi mmekikwepa.
Tena wewe jamaa, unajua ni YBN tu siri.
Ndio.
Simba leo walikuwa wanafungwa goli zaidi ya 3 mpaka 4 mpaka 5. Wote ni mashahidi, mmeona clearance alizozifanya yule Rushine Diruk.
Kevo. Lucas.
Zile sio useme ni block ambazo amezifanya za kiasi hicho tumsifie. Watoto vyumbani wamevuta potassium chloride. Kipindi cha kwanza nyewe wote ni mashahidi. Wana mpira. Mimi tena ndio wakati tamaa. Kama unafuatilia Instagram yangu niliandika hawa mimi nipo tu uwanjani. Lakini ni swala la muda tu Simba atapata magoli na Simba atashinda mechi hii. Lakini sijui kipindi cha pili kuna maji gani walipita kwa Mwamposa. Kipindi cha pili wameni surprise kweli kweli.
Wamekosea dawa au vipi?
Itakuwa ile potassium chloride imekuja kuwekewa kitu ndani vyumbani. Kwa sababu kipindi cha pili wamekuja wako vizuri.
Imegeuka.
Oya. Sisi tumefurahi. Unajua tumefurahi kwa sababu gani? Kispika wiki nzima anasema tumewakimbia kama ninavyowaambia.
Wana home alone walikuwa wanasema wao.
Sasa kingine kinachonifurahisha kweli kweli, Yanga yuko kwenye kundi gumu.
Kipi?
Tukawaambia jamani, sisi Yanga ndio Israeli wa kundi.
Waarabu wote.
Sasa sisi na wao nani kwenye kundi gumu?
Kwa hiyo Kevo, mchezo mmoja tayari ushawakatia tamaa wenzio.
Sio wenzangu, wenzangu wote. Yanga nimeshinda, waliobaki wote wamefungwa. Taifa yani kama sio Yanga, taifa lilikuwa lilaaibika.
Wale si away, wale walikuwa nyumbani.
Yaani tumeingiza timu zote nne na timu zote nne zingefungwa, taifa lingeaibika.
Ila wale away, wale wengine si wamecheza huko ugenini.
Tuishukuru Yanga. Haya, huyu wa leo ni away. Huyu wa leo ni away.
Simba.
Ni away.
Hamna.
Imeikawaje?
Wewe unaona shida nini kwanza? Hebu sema ukweli wako. Football, ongea football bwana Kevo.
Hawana kocha. Hawana wachezaji. Unajua wanasema Dube anakosa magoli. Lakini washambuliaji wao mithili ya kina Dube. Washambuliaji wao mithili ya kina Dube. Na huu ndio utofauti. Dube anakosa yeye, kipa na goli. Mchezaji wao yule sijui nani anaitwa Mpani nini anaitwa yule? Sijui mimi jina lake. Kakosa yeye na goli. Utofauti wa kwetu sisi na wao, sisi anakosa mshambuliaji mmoja, kwao anakosa timu nzima.
Walisema kwamba hamwezi kuwa mabingwa kama mjamkaba Mpanzu.
Da, hata Zuena kubadilika haraka hivi. Yaani hata Zuena kubadilika haraka hivi. Yaani hata Zuena kubadilika. Na kilichonisikitisha zaidi, hawana kocha hawa watu. Yaani hawa watu kama
Wana meneja, hawana kocha ndio, wana meneja.
whatever, kocha, manager, coordinator, expertise, businessman, yani pale kwenye benchi lao la ufundi hawana mtu. Na kama wametafuta makocha wote wamewakosa, huu ni wakati wa kumuemail Romain Folz. Aje Folz ana kibarua. Sasa
Huyu Folz ambaye nyinyi mmemshindwa, ambaye mmemtimua.
Yanga ni kubwa. Yanga ni kubwa. Unajua kuna nyakati muongee ukweli. Wewe una elimu ya ukocha. Kwa mechi ilivyokuwepo unamtoa vipi Morris Abraham? Unamwacha vipi Neo Maema uwanjani?
Sikamuingiza Chasambi, lakini kwa hiyo unataka kusema Chasambi.
Sasa huyo Chasambi sijui ndo amemtolea Morogoro, kwa sababu mimi msimu mzima nakuja kwenye mechi za Simba. Hakuna mechi hata moja nimemuona Chasambi ameanza msimu huu. Kama mnaijua ni nyie. Sasa unamleta vipi mtu ambaye hana game time ya kutosha? Unamtoa mtu gari limewaka Morris Abraham. Pale walifeli pakubwa. Angalia chance aliyokosa Mpanzu. Jana kipindi cha kwanza kuna mchambuzi aliandika chance aliyokosa Dube hii haijitokei tena kwenye mechi kubwa kama hii. Lakini leo mmeona chance aliyokosa Mpanzu, mmeona chance aliyokosa huyo Morris Abraham, mmeona chance aliyokosa huyo Jonathan Sowah. Nacheka.
Asu akaingia jioni bwana.
Kakosa. Yaani swala la umeingia jioni, umeingia asubuhi, ili alijalishi bwana, sisi tumefurahi.
Ila usajili hajaufanya meneja Pantev nikafanya.